Yanga inacheza robo fainali CAF, huku sehemu kubwa ya wadau wa soka wakiwa na Yanga amepangwa kwenye kundi gumu la Ligi ya Mabingwa Afrika. Ofisa mtendaji mkuu yaani CEO wa timu hiyo Andre Mtine amechimba mkwara mzito kwa kuweka wazi kuwa wanaamini timu hiyo itafuzu robo fainali. Yanga amepangwa kundi D la Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya timu za Medeama ya Ghana, CR Belouizdad ya Algeria na mabingwa watetezi wa mashindano hayo Al Ahly ya Misri. Hii inakuwa ni mara ya kwanza kwa Yanga kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya kupita miaka 25 tangu mara ya mwisho walifanya hivi mwaka 1998, ambapo amekata tiketi hiyo baada ya kuondosha El Merreikh ya Sudani. Mtine amesema hivi na nukuu maneno yake: "Kwanza ni waweke wazi kuwa tumeliangalia vizuri kundi letu na tunajua nini cha kufanya kufuzu robo fainali. Hatuna presha yeyote kwa kuwa tunaamini katika ubora wa kikosi chetu. Ni wazi kuwa hii ni hatua ngumu tunayoendea, lakini tutapambana kuhakikisha tunafuzu hatua ya robo fainali. Inawezekana wengi hawatupi nafasi kubwa, lakini sisi tunaamini tunafuzu robo fainali na tutawashangaza, amesema Andre Mtine. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yataja nguzo tano kutusua kitaifa na kimataifa. Nyota wa Yanga Max Nzengeli ametaja nguzo tano zinazowapa wachezaji nguvu ya kupata matokeo kwenye mechi za kitaifa na kimataifa wawapo uwanjani. Max ameweka wazi kuwa jeuri kubwa alionayo msimu huu inaletwa na ubora wa vitu vitano vikubwa ambavyo ni Mungu, benchi bora la ufundi, kujituma kwa wachezaji, kujitolea kwa viongozi na sapoti ya mashabiki wao. Chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi wa Yanga, Yanga imetinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwenye mechi nne ambazo ni dakika 450. Yanga ilishinda mechi zote nje ndani, ambapo ni dhidi ya Asas FC kwa jumla mabao 7-1, dhidi ya Al Merrikh kwa jumla mabao 3-0. Max ambaye amejiunga na Yanga msimu huu mpaka sasa amefanikiwa kuifungia Yanga mabao matatu kwenye ligi na ametupia mabao mawili kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Ilikuwa kwenye mchezo dhidi ya Asas FC uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Nyota huyo amesema watazidi kupambana kwenye mechi za ligi pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika kupata matokeo chanya na kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo. Na nukuu alichokizungumza: "Kikubwa ni Mungu ambaye anatupa nguvu ya kufanya kazi kwenye mechi zetu ambazo tunacheza. Pia mazoezi kwa ajili ya kila mechi ni muhimu. Hivyo baada ya mchezo tunarejea kwenye uwanja wa mazoezi kuanza maandalizi mengine. Benchi la ufundi ambalo tupo nalo, wao wanatupa mbinu ambazo zinatupa matokeo, bila kusahau uongozi ikiwa ni rais wetu Injinia Hersi Said, na mashabiki hawa ni muhimu, tunapenda kuona wanajitokeza kwenye kila mechi, amesema Max Nzengeli. Kwenye ligi Yanga ina pointi 12 baada ya kucheza mechi tano. Katika Ligi ya Mabingwa Afrika ipo kundi D ikiwa na Al Ahly, Medeama na CR Belouizdad. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.